Hii barabara ni barabara iko na magari mengi sana.
Na tunaarifiwa hao waliofariki walikuwa ni walinzi wa mke wa gavana wa kaunti ya Machakos, Daktari Alfred Mutua. Kwingineko, kongamano la siku 3 linaendelea kuzungumzia uchaguzi mkuu ama maandalizi ya uchaguzi mkuu hapa nchini. Washirika wakuu kwenye kongamano hilo ni viongozi wa siasa, dini, vyombo vya habari na hata mashirika ya kijamii. Ni kongamano ambalo liliandaliwa kwa ushirikiano na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, Tume ya Kupambana na Ufisadi nchini EACC na shirika liitwalo Sauti Yangu. Lengo kuu ni kutathmini tuliojifunza kutokana na chaguzi zilizopita na namna ya kufanya uchaguzi huru na wa haki unaotarajiwa. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alisema kwamba kongamano hilo linanuia kuhakikishia Wakenya uchaguzi wa uwazi ili kuepukana na ghasia. Mgombea urais wa muungano wa NASA Raila Odinga alihutubia kikao hicho cha ufunguzi, huku hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta ikisomwa kwa niaba yake na mbunge wa Garissa mjini Aden Duale, ambaye ndiye kiongozi wa idadi kubwa katika bunge la taifa.
We see this desire every 5 years in people waiting patiently around schools, churches, and all other places that serve as polling centers on election day. We see this desire in the patience of our citizens who wait with fingers crossed and many resorting to prayers when the electoral body begins to fumble and prevaricate over declarations of results, with delays running into days and even weeks, as was the case in 2013. More often than not, this desire has largely been frustrated by a failure of institutions and the interference by individuals and the state. The failure to meet the general desire for free, fair, transparent, and credible elections has left deep wounds in the soul of our nation. Kenyans are yet to fully recover from the effects of the bungled 2007 elections. Only last week, 10 years later, the president was compensating internally displaced persons in Kisii. And there are many more elsewhere waiting to be considered. I was reminded in Nandi last week that about 6,000 internal integrated IDPs have not been compensated. Thousands of our people live with the fact that they lost family members forever in very grim circumstances.